Yes, karibu sana mwanamichezo wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru na niko hapa kukuletea taarifa mbalimbali za michezo ambazo tumezinyaka kwenye mitandao asubuhi ya leo. Nyuma ya kamera yuko KB Pixel ambaye anahakikisha mimi naonekana kwenye picha yako vizuri kabisa. Bwana, leo kuna taarifa kubwa ambazo tumezinyaka huko mitandaoni asubuhi ya leo, na kubwa zaidi ikiwa ni taarifa ile ambayo inahusu Young Africans wakiwa wanadaiana na wachezaji, lakini pia kufungiwa kwenye sekeseke la usajili kutokana na madai. Lakini taarifa ya kushtua ni ile ambayo AUGUSTINE OKRAH anaelezwa kuwa kuidai pia Young Africans. Taarifa hiyo ambayo imeripotiwa na mwandishi wa habari za michezo Miki ameripoti kuwa klabu ya Bechem United ambayo ilikuwa inamiliki AUGUSTINE OKRAH, ambako AUGUSTINE OKRAH alitoka kule kwenda kwenye klabu ya Young Africans, imeishtaki Young Africans kwa kushindwa kuwalipa pesa ya manunuzi waliomnunua AUGUSTINE OKRAH. Inasemekana Young Africans walipaswa kulipa dola za Kimarekani 120,000. Mpaka sasa hivi wakati ambao inatajwa AUGUSTINE OKRAH ameachana na Young Africans, pesa hiyo ya kiasi cha shilingi 100,000 haijalipwa. Kwa hiyo Bechem United wameenda kuishtaki Young Africans FIFA wakihitaji kulipwa pesa yao. Lakini pia AUGUSTINE OKRAH mwenyewe inasemekana anaidai Young Africans pesa yake ya usajili hakumaliziwa, lakini pia anadai mshahara pamoja na bonuses. Lakini wakati taarifa ya AUGUSTINE OKRAH ikiwa imechukua kasi asubuhi tuliona taarifa kutoka shirikisho la soka la Tanzania TFF likionyesha baadhi ya vilabu vya Tanzania ambavyo vimefungiwa usajili kutokana na kudaiwa na wachezaji. Kwenye orodha hiyo Young Africans pia naye yupo, lakini pia yuko Singida Fountain Gate. Hivi ni vilabu ambavyo vimepata ban kutoka FIFA, na ukishafungiwa na FIFA automatically hata shirikisho la soka Tanzania litakufungiwa kufanya usajili mpaka pale utakapolipa wachezaji. Lakini wakati usajili ukiwa unaendelea, vilabu vingine vinaendelea na maboresho kama kawaida. Mnyama Simba yeye mwenyewe jana akiwa ametangaza kuachana au kustafu kwa nahodha wao John Raphael Bocco, na leo hii tunategemea tena wataendelea kuboresha kikosi chao. Bwana, mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Tutaendelea kutolea taarifa zote za michezo ambazo tutakuwa tunaziona kadiri ambavyo zitatufikia. Bye bye.